Sheria hiyo mpya inawapa fursa maafisa wa uhamiaji wa Marekani kukataa waombaji ambao wamewahi kupokea misaada ya umma kwa njia ya fedha taslimu au misaada mbalimbali ya kuishi, au wanaweza kuhitaji msaada huo mara tu watakapowasili Marekani. Wakosoaji wanaita vigezo hivyo kuwa ni mtihani wa utajiri unaolenga wanyonge kiuchumi.
People who have higher incomes are less likely to be at risk.
Watu ambao wana mali nyingi wana uwezekano mdogo wa kuwa hatarini, na wale ambao wana elimu ndogo au familia kubwa au kipato kidogo, wote watakuwa kwenye hatari kubwa ya kunyimwa kwa msingi wa mtihani huu.
People who have assets are less likely to be at risk, and potentially those who have less education or bigger families or lower incomes are all going to be much more likely.
Mchambuzi Mark Greenberg anasema kwamba waombaji viza kutoka nchi masikini wasio weupe watakuwa kwenye hatari kubwa ya kukataliwa kupata viza au ukaazi wa kudumu kwa Marekani, maarufu kama green card.
The likelihood of having negative factors was much greater for recent green card holders from Mexico or Central America or the Caribbean than it was for those from Europe or Australia or New Zealand.
Uwezo wa kuathirika na sheria hii ni mkubwa zaidi kwa wamiliki wa green card wa hivi karibuni kutoka nchi za Mexico au Amerika ya Kati au Caribbean kuliko ilivyokuwa kwa wale wa kutoka Ulaya, Australia au New Zealand.
Waunga mkono wa sera hiyo mpya wanatupilia mbali madai ya upendeleo.
It's a neutral rule that applies to everyone of every color.
Ni sheria isiyoegemea upande wowote ambayo inatumika kwa kila mtu wa rangi yoyote, awe mweupe, kijani, hudhurungi, manjano au wewe uwe ni wa kutoka katika nchi yoyote ile.
You're white, green, brown, yellow, from any country, the same. If you're a well-off person of one race from one country, you're going to be better off than a person of another race than another country to get in it.
Sera hii inatarajiwa kupunguza kwa utolewaji wa viza na vibali vya kuishi Marekani vijulikanavyo kama green cards. Kulingana na wizara ya mambo ya ndani ya nchi, mwombaji anaweza kuboresha nafasi ya kupata viza ya uhamiaji kwa kuonyesha uthibitisho wa mali au mapato, uthibitisho wa bima ya afya ya kibinafsi, kupata ajira Marekani au kujitolea kwa msaada wa kifedha kutoka kwa mtu anayeishi Marekani. Baadhi wanaona ni fursa ya kuokoa fedha za umma na kuboresha soko la ajira kwa wafanyakazi wa Marekani.
While the taxpayer may have a cheaper widget made on substandard wages, which are a market distortion, they're on the back end paying through larger government and larger social service programs that go into healthcare costs for any sort of other welfare, whether it's food stamps, and the crime cost.
Wakati mlipa kodi anaweza kuwa kwenye kipengele cha chini kutokana na mishahara midogo ambao ni upotoshaji wa soko, kwa upande wa nyuma wanalipa kupitia miradi mikubwa ya serikali ya huduma za kijamii kwenye huduma za afya na miradi mingine ya kusaidia, ikiwa kama ni chakula au gharama nyingine za uhalifu.
Mashirika makubwa ya Marekani yamekashifu sheria hiyo kama kikwazo cha kukabiliana na waajiri wa Marekani ambao wanataka kuajiri talanta za kimataifa. Utekelezaji wa sheria hiyo unakuja baada ya mkurugenzi wa ofisi ya usimamizi na bajeti Mick Mulvaney kunukuliwa akisema kwamba Marekani inahitaji kubwa la wahamiaji zaidi wanaofuata sheria. Sera hiyo ilianza kutumika rasmi siku ya Jumatatu katika majimbo yote ya Marekani isipokuwa Illinois, ambako imesitishwa kwa sababu ya uamuzi wa mahakama ya serikali kuu.